Magonjwa haya yanaitwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Asili ya jina hili ni kwamba katika mifumo yote ya kutoa huduma za afya, ya kutenga fedha kwa ajili ya kutoa huduma za afya, ya ngazi ya jamii kupata uelewa kuhusu madhara ya haya magonjwa ilikuwa kiwango cha chini sana. Kwa maana kila eneo ulikuwa ukiangalia unakuta hayaongelewi. Ukienda kwenye jamii inaugua, lakini haiwezi kuongelea kama ni tatizo. Ukienda kwenye serikali na wadau mbalimbali wanaohusika kutoa sapoti kwa upande wa fedha na madawa kwenye haya magonjwa, huwezi kukuta wanaongelea jinsi ya kupambana nayo. Kwa hiyo ukikuta kwenye bajeti, kwenye mijadala, kwenye vipaumbele hayaongelewi. Na kwa maana hiyo na madhara yake, labda niseme sababu nyingine, madhara yake ni yanakwenda taratibu kiasi kwamba saa zingine unaweza usiyahusishe na visababishi. Kwa maana hiyo unaweza ukawa unapata tatizo katika umri wa utoto, unaweza kutolea mfano, alafu madhara yake yanakuja kutokea kwenye miaka 50 baadaye, 30 baadaye. Kwa hiyo unaweza usiyaunganishe kwamba lile linalotokea utotoni ndio madhara yake yanakuja kuonekana hapa. Kwa maana hiyo unahitaji muda mrefu kiasi kwamba unaweza kukuta madhara na ugonjwa wenyewe yametenganishwa. Tunaweza tukachukulia mfano ugonjwa wa trakoma au vikope, hata Dodoma najua umeathiri sana. Ugonjwa maambukizi kabisa ya nguvu huwa yanatokea kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 9. Lakini upofu utaanza kuupata ukiwa na miaka 45 kwenda mbele. Sawa, kuna wachache inatokea kabla, lakini zaidi ya asilimia kubwa 45 kwenda mbele, miaka 50, 60, 70. Kiasi kwamba hamna connection na tatizo la mbele. Kwa hiyo ndio hiyo tunasema uelewa wa jamii na vipaumbele. Kwa hiyo yakawa kama yanaleta madhara, lakini hakuna ambaye anayaongelea. Wataalamu walivyoyafanyia tathmini sasa kwa undani, kuangalia madhara, wakakuta ni makubwa sana kwa upande wa maisha ya kijamii, kwa sababu watu hawazalishi. Kumbuka, ukiwa kipofu huzalishi, ukiwa na matende na mabusha huzalishi, ukiwa unaugua tu kila siku uzalishi, watoto wakiwa na minyoo ya tumbo unavyojua, kichocho, hawasomi vizuri, ubongo haukui vizuri, kila siku hawarefuki, hawakui. Yote hayo ni madhara ambayo yapo, lakini hayaonekani kwa sababu yanatokea taratibu na watu wanatembea tu wanaishi, kwa sababu sio magonjwa. Kwa hiyo hiyo ndio ilileta yakawa yakasema hayapewi kipaumbele, lakini madhara yake ni makubwa kwa kuangalia vigezo hivyo.
Okay.
Yeah.
Na katika maelezo hapo umejaribu kuyataja magonjwa kwa uchache, labda sasa tuyafahamu hayo magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele kwa hapa nchini kwetu Tanzania ni yapi?
Asante sana mtangazaji. Kwa dunia, Shirika la Afya Duniani limeyathibitisha magonjwa kama 20 hivi kuwa hayapewi kipaumbele. Kwa Tanzania kati ya hayo 20 tumejikuta tuna magonjwa kama 14 hivi. Lakini kati ya hayo 14 kuna matano ambayo ndio yamekuwa ya kipaumbele zaidi kwa sababu yametoa madhara makubwa zaidi na mapambano yake yanatumika kwa kugawa dawa ambazo zinapatikana. Kwa hiyo taifa letu lina magonjwa ya 14, naweza kuyataja haya matano ambayo ndo kiuhalisia ndo tunataka tuyapoteze kwanza, na haya mengine tunaendelea nayo kwa namna moja au nyingine. Magonjwa hayo matano tunasema ni trakoma ambayo ni vikope kwa Kiswahili, kuna ugonjwa wa matende na mabusha, na kuna ugonjwa wa kichocho ambao kuna ugonjwa mwingine wa minyoo ya tumbo, na ugonjwa mwingine ambao wengi hawaufahamu huwa unaitwa usubi. Haya magonjwa matano ndio tumeyapa kipaumbele, na utaona kwenye mikakati yote yote tunapambana nayo haya matano, lakini kuna mengine ambayo yapo tunapambana nayo kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano hata ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa wa usiopewa kipaumbele, lakini tunajua kuna mpango kabisa wa taifa wa kupambana na ukoma. Kuna ugonjwa wa malale, kuna ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kuna kuumwa na nyoka pia snake bite envenoming ni ugonjwa pia usiopewa kipaumbele. Watu wanaumwa sana na nyoka na wanafariki, pia ni tatizo. Kuna magonjwa mengine kitaalamu yanaitwa leishmaniasis, tuna ugonjwa wa brucella, tuna Nimesema homa ya malale tayari, eh? Nimesema brusela, nimesema kichaa cha mbwa, nikasema kuna ile minyoo ya kichwani tunasema cysticercosis, ni ya tumbo, lakini saa zingine inasambaza zaidi na kwenye mifugo kama nguruwe na kadhalika na kadhalika. Hayo yapo, lakini tunapambana nayo kutokana na wagonjwa wanaopata shida. Ila yale ambayo sasa tunataka yaondoke ni haya matano ndio yamepewa kipaumbele, na utaona mpango huu wa taifa unalenga zaidi kupambana na haya matano.
Matano. Ukifanya tathmini na nilivyokuwa najaribu kufuatilia pia taarifa ya Mheshimiwa Rais hapo jana Ikulu ambayo imetoa, ni kwa namna gani sasa Tanzania seme sio iliathirika au imeathirika kutokana na haya magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele
Naweza kusema Tanzania ni moja ya nchi 10 duniani ambazo zimeathirika na magonjwa 10 za kwanza duniani.
za kwanza.
Tumeathirika nyingi zaidi ya 40 na kitu, lakini Tanzania tuko kwenye top 10. Tukiwa na maana kwamba sisi ni nchi kubwa, ina watu wengi na magonjwa angalau limoja litapatikana katika angalau kila mkoa na halmashauri.
Okay.
Kwa kiwango tofauti tofauti, lakini angalau huwezi kwenda kwenye halmashauri ukakosa gonjwa lililopewa kipaumbele angalau limoja. Kwa maana hiyo kweli tumeathirika kwa kiwango kikubwa. Kampeni kumbuka za kupambana na haya magonjwa zilikuwepo kwa ugonjwa mmoja mmoja mwanzoni, miaka ya 90 hiyo, mingine hata imeanza miaka ya 80. Lakini si unajua nguvu ya kupambana na ugonjwa mmoja inakuwa ni kama ni hazikuwa za kiasi hicho kupambana na tatizo la, ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2009 ndio yalipoanzishwa huu kwamba haya magonjwa yawekwe kwenye kundi moja na mapambano yawe kama grupu la magonjwa. Ndio hapo ilipozaliwa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele.
Kipaumbele.
Mwanzoni ilikuwa ni moja moja, unapambana na kichocho, trakoma, usubi, lakini alipowekwa kwenye grupu moja, kumbuka umoja ni nguvu. Kwa hiyo nguvu zote zikaletwa pamoja, fedha zikaletwa, wadau wote wakajitokeza, makampuni ya madawa duniani yakasema tutatoa hizi dawa, basi mapambano yakaanza.
Zikielekeza pale ya.
Kwa maana hiyo Tanzania wakati tunaanza hizi kampeni tayari kweli tulikuwa tumeathirika. Kwa mfano unaweza kuchukua ugonjwa wa trakoma, tulivyofanya tathmini nchi nzima, tulikuwa na halmashauri ile ya awali sasa ya mwanzo kusema hili tatizo lipo kubwa kiasi gani, tulikuta halmashauri 71 zinahitaji mapambano ya ziada.
Awali hapo.
Tunaposema mapambano ya ziada ni ile kwenda kuitibu jamii nzima, sio kutumia vituo vya afya.
Sawa sawa.
Na ndio maana utaona kuna kampeni zile za kumezesha dawa jamii nzima. Kwa hiyo tunaposema hili ni tatizo la kijamii, ina maana tunahitaji kuitibu jamii. Na ndio maana tunaita kinga tiba, hatuiti matibabu kwa sababu tunampa kila mtu dawa aliyeko kwenye ile jamii.
Sawa sawa.
Ilikuwa halmashauri 71. Ukija Matende na Mabusha zilikuwa halmashauri 119 kati ya 180. Nadhani mmemsikia hata Mheshimiwa Rais jana alisema hao watu ni zaidi ya milioni 36 walikuwa kwenye tatizo mwaka huo. Kwa hiyo kichocho kilikuwa angalau kila sehemu kinagusa. Kwa hiyo watoto wa shule karibu wote walikuwa kwenye hatari ya kupata kichocho, kasoro wachache sana. Ndio maana tumeona watoto wetu zaidi ya karibu milioni 20 walikuwa kwenye hatari, watoto wenye umri wa kwenda shule. Tukija kwenye usubi tuna halmashauri karibu 28 zote zilikuwa zimeathirika na usubi na ambazo bado tatizo lipo, na minyoo ya tumbo tunajua iko kila sehemu, ambayo ni kila mtu, hata sisi wakubwa tunaathirika, ni tatizo kubwa.
Ya kweli.
Sasa tulikuwa tayari kila tuna matatizo makubwa, lakini mapambano yalivyoanza mwaka 2010, sio yalianza, actually yaliimarishwa kwa kuunganisha nguvu mpaka mwaka huu. Umeona takwimu hata Mheshimiwa Rais jana alizisoma, halmashauri zilizobaki na ugonjwa wa trakoma kwenye tatizo la ngazi ya jamii ni 9 tu kati ya 71.
9.
Unaweza kuona ni watu wangapi sasa wako huru kutoka kwenye haya maambukizi. Ugonjwa wa matende na mabusha ndio umeona zilikuwa 119, sasa zimebaki 8 tu.
8.
Na 8 hizo naweza nikakwambia ni za Pwani na ni za Dar es Salaam 3 na baadhi za Mafia, Kilwa, Pangani, Mtwara. Hizo ndio zimebaki kwa sababu Dar es Salaam ziko 3 na zingine 5 kwenye hiyo mikoa ya Pwani.
Sawa sawa.
Na zenyewe tunaimarisha mikakati ili mpaka itakapofika mwaka 2030 tuwe hatuna magonjwa mawili kabisa ya trakoma na matende na mabusha yasiwepo kabisa nchini.
Mabusha. Sawa sawa.
Hongereni kwa Jitihada hizo na ambazo mnaendelea kupiga hatua.
Asante sana.
Tukizungumzia japo kwa uchache tu kwenye swala la matende na mabusha, na umesema hapa ni kwenye hii mikoa ya Pwani sana sana ndio tatizo lipo kwa wingi, lakini pia hili swala limekuwa likihusishwa na masuala ya kiimani za kishirikina na kusababisha hata watu kutokwenda pia hospitali kutibiwa. Mmefanikiwa kulipunguza kwa namna yake ambayo umeeleza hapa. Ni tuzungumzie hili tatizo sasa, linatokana na nini? Ni nini visababishi?
Asante sana mtangazaji. Kama nilivyosema mwanzoni, magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, sababu yake mojawapo kubwa ni jamii kutojua kama ni tatizo, na ni jamii kutojua napata hili tende kwa nini? Kwa nini navimba miguu? Kwa nini navimba sehemu za siri? Kumbe tu ni maambukizi anayoyapata utotoni, kwa sababu maambukizi yale hayana shida. Vimelea vinajaa tu kwenye mwili, baadaye vinaziba hiyo mifereji ya maji, unaanza kuvimba miguu. Then sasa mkivimba wengi kijijini hapo, kila mtu akifika miaka 40 watano anavimba, si baadaye inakuwa ni sehemu ya maisha. Umeona eh? Tatizo likiwa halina maelezo, mara nyingi linakuwa sehemu ya maisha.
Mm. Yes.
Ndio maana hata ukija ugonjwa wa trakoma wanasema ukishafika miaka 50 kwetu hapa usipopofuka una bahati. Kwa sababu wao hawana maelezo kwa nini wanapata upofu.
Mm.
Unaona, ndio huo unaosema walikuwa hawana elimu. Kwa hiyo usababishi mkubwa wa matende na mabusha ni vimelea. Viminyoo vidogo vinaitwa unchelelia. Hivi ni tunaposema viminyoo vidogo vya kuangalia darubini, usiwaze hawa minyoo wa tumbo.
Mm.
Hivi vinasambazwa na mbu tu. Ni kama malaria yanavyosambazwa. Ndio maana moja ya mapambano yake ya matende na mabusha ni kama anavyofanya malaria kupambana na mbu, pia kulala kwenye neti na kadhalika. Sasa vile vimelea vikisambazwa vikiingia mwilini havikuletei shida yoyote, zaidi yenyewe vinapenda kwenda kuishi kwenye mifumo ya maji damu. Ndio maana inaitwa lymphatic filariasis. Lymphatic system, ule mfumo wa maji damu, sio damu ya kawaida. Sasa zile zikienda mule vinakuwa vinaivuruga na vinapenda kukaa na kwenye mitoki pia. Mitoki ni sehemu ndo ya njia za kama chekeche au kama ni gari tunasema filter la maji damu.
Mm.
Tunajua mitoki ukiugua unaweza ukaona inavimba, sababu yenyewe ndo ina filter, inatoa uchafu wote ule.
Mm. Yeah.
Sasa wale wadudu wanapenda kukaa mule. Wakikaa wanauguza mule watazibaziba sasa. Si unajua ile ni chekeche unaziba na ile mirija inaziba.
Mm.
Sasa ikishaziba yale maji damu yanagopa, shindwa kuzunguka. Yakiacha kuzunguka ndo yanaanza kuziba, kubaki huko sasa miguuni, yanabaki kwenye mikono, yanabaki sehemu za siri, ndo unaanza kupata hizo uvimbe. Ndo na yale mauvimbe kumbuka, ndio maana huwa haziwasumbui kwa sababu haliumi mwanzoni, haifanyi kitu chochote, yeye anaona tu kama ni mabadiliko. Sasa hayo ninapoongea naongea ni story fupi, lakini unaweza ukawa umeugua kwa miaka 30 umekaa na hivyo vimelea, ndio unapata madhara miaka 30 kwenda juu, unaweza ukawa umekaa nayo. Kwa hiyo sio kitu cha kuugua leo kesho unapata tende. Ndio maana maambukizi tunapimaga kwa watoto. Hata ukiangalia tunafanya tathmini, tunaenda kwa watoto wa shule waliozaliwa leo.
Mm. Mm.
Tukikuta maambukizi kwa watoto tunajua huu jamii ina wadudu wengi. Sababu watoto si wamezaliwa na miaka 5 tu, kawatoa wapi vimelea?
Mm.
Sina maana vimejaa kwenye jamii. Ndio maana tunawapima wale. Ila yeye atakuja kupata busha kubwani. Unaona? Kwa hiyo ndio inavyosababishwa. Yale mengine yote tunayoona, mabusha, matende, ina maana kuvimba mikono, miguu, sehemu za siri, ni madhara. Tayari mtu ameshaathirika. Kitu ambacho sisi hatutaki mtu afike kule.
Mhm.
Ndio.
Umezungumzia mwanzo pia kuhusiana na minyoo ya tumbo kwa watoto. Tumewahi mara tumewahi tukizungumza sana kuhusiana na swala zima la kudumaa kwa watoto, kuto kufanya vizuri darasani. Tunasema inawezekana ni mama mjamzito toka amepata ujauzito, baada ya kujifungua ameanza kumpa mtoto wake vyakula badala ya maziwa miezi 6. Kumbe na hii na yenyewe ni miongoni mwa tatizo ambalo katika kufuatilia nimeona na yenyewe ni tatizo. Na hili na yenyewe tatizo lipoje? Lipo kwa kiasi gani na sasa hivi limefika kwenye hali gani hili la minyoo ya tumbo kwa watoto ambao nimeona kwenye taarifa kwamba inasababisha watoto wasifanye vizuri darasani?
Sawa kabisa, asante mtangazaji, swali zuri. Kwa kweli minyoo kama ulivyosema ni kweli ina athari. Na kama nilivyosema minyoo Ipo kila sehemu nchi nzima, na wanaoathirika ni watoto kwa sababu ni umri wao wa kukua.
Mm.
Kwa hiyo viungo vyao vikiwa na vimelea wanashindwa kukua vizuri. Kwa hiyo athari za minyoo ziko sehemu mbili. Kuna hiyo sehemu ya makuzi, lakini kuna sehemu za athari za kawaida za magonjwa ambayo tunaweza kusema anaugua kama mtu mwingine.
Mm.
Katika sehemu za makuzi ndio hiyo umesema kudumaa, hakui vizuri.
Mm. Mm.
La pili, cognitive impairment Waingereza wanasema ule intelligence, uwezo wake wa kuperform darasani unakuwa chini.
Mm. Mm. Yeah.
Na ile ni moja ya kipimo cha mafanikio ya kampeni za kutokomeza minyoo. Unaangalia watoto mbali na kuelewa, pia mahudhurio, si wanaugua ugua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anaweza kawa haendi shule kwa sababu yuko dhaifu.
Mm.
Hilo ni eneo la kuathiri, na ni kumbuka, ukiathirika ubongo nadhani hayo madhara yake ni makubwa sana, na maana utakuwaga hivyo tu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kweli tunakichukulia very serious. Na madhara yakija kwa upande wa kiafya ndio hiyo moja, of course kwenye kukua ni kiafya pia. Hakui vizuri, lakini pia anaweza akaugua upungufu wa damu.
Mm.
Wana watoto unaona wanapata upungufu wa damu, wanaongezewa damu kila siku, amelazwa hospitali, kumbe saa zingine kwa sababu ya minyoo. Lishe ile kama ulivyosema.
Yeah.
Anapewa lishe, lakini kwa sababu ana minyoo mingi na yenyewe ndio inakula chakula chake, na mtoto unajua anahitaji kula vizuri ili apate kukua kila kitu katika hali ambayo anastahili.
Mm.
Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo tumbo likizidi, likajaa sana, ile minyoo inaweza ikaziba utumbo.
Mm.
Mtoto akaja hapo hawezi kujisaidia, hawezi kufanya nini, kumbe minyoo imejaa mpaka haitembei sasa. Kwa hiyo anaweza kaishia kufanyia operation kubwa tu kwenda kutoa minyoo kwa njia ya operation. Lakini pia akichelewa sana, kama tumbo umepanuka sana, unaweza hata kupasuka, minyoo ikatawanyika humo tumbani akapata dharura.
Mm.
Saa zingine kuna baadhi ya minyoo inatoka nje hata ya utumbo, inaingia kwenye njia ya hewa. Mtu anaweza akaona hata anakohoa minyoo, anapata pneumonia sababu ya minyoo.
Mm.
Minyoo inatokea puani.
Anaiona
Unaweza kuvuta kabisa hivi kwa sababu ndio.
kweli?
Ndio hiyo ninayosema.
Na maana mwanzo ulizungumza kwamba ni midogo midogo huwezi kuiona au kumbe inakuwa.
No, hii minyoo ya tumbo ni minyoo ya kawaida tu.
Ah. Ah, okay.
Vile viminyoo vya matende na mabusha, usubi ndio vile vya kwenye damu.
Ndio vidogo vidogo.
Okay.
Hii sasa tukisema minyoo ya tumbo ni minyoo hii chukulia ya kawaida ambayo saa zingine hata watoto wetu wanaweza akajisaidia ukauona.
Sasa. Mm. Mm. Okay, yeah.
Wazazi huwa mara nyingi wanaona, mbona hiki choo kina mnyoo mkubwa tu hivi unashika hivi. Kwa hiyo ni minyoo ya kawaida. Hiyo ndio nayoongelea minyoo ya tumbo ambayo ndio inaathiri ubongo, inaathiri makuzi.
Mm.
Na makuzi ni kwa sababu ya nutrition. Unampa chakula, minyoo inakula. Yeye mtoto hali. Nakumbuka mtoto mashine mwili wake unakuwa, unahitaji virutubisho kukua. Ndio maana unaona wanaathirika kirahisi sana kuliko mtu mzima ambaye labda unahitaji nutrition kwa ajili ya kumaintain tu afya yako, wala sio makuzi.
Yeah.
Yeye anahitaji makuzi. Lakini kwenye afya kama nilivyosema, minyoo ile sinakuwa kuwa tu mikubwa, inakuwa bando kabisa, mtu anaweza kutoa hata minyoo hata kilo moja kwenye tumbo la mtu.
Mm.
Kwa sasa wale wakijaa wanabana utumbo, unaziba kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatakiwa ukawatoe pale, uwazoe kwenye utumbo ule. Hayo ni madhara pia.
Mm.
Sasa mtu hawezi akifikia kufanyia operation, ujue ni hatari nyingine pia. Lakini wanaweza wakaenda hadi kwenye ini, wakaleta shida tena kwenye ini kule.
Sasa.
Kwa hiyo minyoo kuna wakati inatoka ndani ya mfumo wa chakula, inaenda kutoa athari zingine ambayo ni kwenye ubongo, inaweza kaingia kwenye njia ya hewa, lakini pia kwenye ini.
Mhm. Kwa hiyo katika kudhibiti hili hali ipoje, na hii ndio sababu mmekuwa na niseme sijui kampeni sijui ya kupeleka hizo matone sijui ni matone sijui ni nini mashuleni.
Ndio, asante sana mtangazaji. Kwa minyoo ya tumbo kama tulivyosema, magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele haya matano, mapambano yake makuu ni kugawa kingatiba kwenye jamii.
Okay.
Tukianza na minyoo ya tumbo, kingatiba yake kiurahisi kabisa inagawiwa kwa watoto wenye umri wa kwenda shule, ambao watoto wenye umri wa kwenda shule kwa nchi definitely tunawapata shule mara nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo tukienda shuleni tunajua zaidi ya asilimia 95, 99 tunaweza kupata. Kwa Tanzania sasa hivi ni karibu asilimia 100 kwa sababu watoto karibu wote wanaenda shule.
Mm.
Wale tunawamezesha dawa ya minyoo ya tumbo angalau kidonge kimoja kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Lakini kiuhalisia itakiwa kwa ugonjwa ulivyokuwa mwingi kwa Tanzania, tulikuwa tunatakiwa tuwamezeshe mara mbili kwa mwaka.
Tumekuwa tukiwamezesha mara mbili kwa mwaka kwa sababu katika kupambana na matende na mabusha kwenye jamii pia kupambana na matende na mabusha tunamezesha kidonge hicho cha minyoo ya tumbo na dawa nyingine inaitwa Ivermectin. Kwa hiyo sisi tulikuwa kimahesabu hapo, unajua atameza nyumbani, atameza shuleni kwenye raundi ya kwanza. Raundi ya pili wakati tunamezesha kupambana na matende na mabusha atamezea nyumbani, atakuwa amepata viwili. Kwa hiyo ukisema kiuhalisia kabisa ni mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka.
Hawa sasa ni watoto wenye umri wa kwenda shule. Lakini wale wa chini ya umri wa kwenda shule, unajua mapambano yao huwa yako kliniki. Ndio zile kampeni unazosema sasa za vitamini A na dawa za minyoo, twendeni kliniki.
Yeah. Okay.
Utaona zinafanyikaga mwezi wa 6 na wa 12. Kwa wale wote wenye chini ya miaka 5 wana kadi za kliniki. Ila sisi wale hawatuhusu, wako chini ya idara ya mambo ya lishe.
Okay.
Lakini sisi tunaanza na umri wa kwenda shule kwenda umri wa kwenda shule kwenda juu. Kampeni yetu lakini imekuwa ilenga watoto wa umri wa kwenda shule. Ingawa hata watu wazima wanastahili, bahati nzuri huwa wanapata wakati huo wa kupambana na matende na mabusha na wanamisi raundi moja, ambayo sio kwamba tunapenda, ni kwa sababu ya uwezo kwamba hatuwezi kuwapa mara mbili, lakini kiuhalisia walitakiwa wote, jamii nzima ipate mara mbili kwa mwaka.
Kupata.
Ndio mapambano yanavyostahili.
Sawa, umetueleza pia mkakati wa wizara wa kupambana na magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele na ukayataja haya magonjwa matano ambayo kwa sasa ndio yamepewa nguvu ya kutosha katika kupambana nayo. Tumefikia wapi? Najua tuko katika hali nzuri. Tumefikia wapi, lakini mpango ni kufikia wapi?
Asante sana. Mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Kwa mwanzoni kampeni za miaka 10 iliyopita, hayo tunayosema tunasherehekea mafanikio ya miaka 10, tunaweza kusema yalikuwa Kiswahili chake ni donor driven, yani wafadhili zaidi waliweka resources nyingi. Sisi nchi zilizoathirika tukawa kazi yetu kutekeleza. Na katika kutekeleza kweli tumesaidiwa sana resources. Tunawashukuru wadau mbalimbali, mashirika ya kimataifa na kitaifa yameweza kutusaidia. Mafanikio sasa tukija kwa kila ugonjwa. Magonjwa mawili ambayo tumefanya mafanikio sana nimeshayasema hapa ni trakoma, ambao mpaka mwaka 2030 tumepanga kuutokomeza kabisa, iwe ni moja ambalo tunatakiwa tusiwe nalo nchini, kwa sababu tuna halmashauri 9 tu zimebaki, na tunaamini kwa miaka 10 hii hizo halmashauri 9 tunaweza tukawa, kwa sababu nguvu zote zinahamia pale, tunaweza tukawa tumezimaliza. Na zimebaki 9 sio chache kwa maana ya uchache tu, lakini ni eneo gumu kwa maana ya ndo mkia. Unajua kumalizia mkia ni kazi. Ni halmashauri ambazo ziko maeneo ya wafugaji, na ugonjwa wa trakoma unapenda sana wafugaji kwa sababu nzi ni wengi, kwa sababu zinasambazwa na nzi. Kwa hiyo maeneo ya Umasai na Dodoma tuna tatizo bado, hiyo ni Mpwapwa, Chamwino, Kongwa, Simanjiro, Kiteto, Ngorongoro, Longido na Monduli. Hizo ndio zilizobaki. Na lakini na moja ya Kalambo bahati mbaya imejitenga mbali, iko Rukwa huko. Hizo ndo zimebaki, tunaziwekea mikakati. Tunaamini 2030 tutakuwa tumemaliza. Tukija kwenye matende ya mabusha, nimesema zimebaki 8 na zenyewe ni za mkoa wa Dar es Salaam ambazo ni kuna Temeke, Ilala na Kinondoni, bado tunamezesha dawa, na Mafia, Kilwa na Mikindani, Mtwara Mikindani na Pangani. Hizo ndo zimebaki kwenye matende na mabusha. Hayo ukiangalia ni maeneo ambayo wakati tunaanza kampeni yalikuwa na maambukizi ya juu, yameshuka mpaka chini. Yako chini kwa kweli, sio kwamba tunaposema imekwama haiko chini, iko chini sana. Ila kufikia ile kwamba sasa hii 5 iwe chini ya 4 ndio tunapohangaika napo. Lakini maambukizi yalikuwa mpaka 60% sehemu zingine mpaka 50, lakini sasa hizi tunaongelea 7%, 8%, lakini lazima iwe chini ya 5. Kwa hiyo mafanikio yapo, watu wengi wako free, lakini hatujaishusha kwenye kiwango kinachostahili ili kusema sio tatizo katika ngazi ya jamii. Ukija ugonjwa wa minyoo ya tumbo, maambukizi yameshuka sehemu kubwa sana kwa sababu tumefanya hizi kampeni kwa zaidi ya miaka 10 na watoto ni rahisi wanameza dawa za minyoo, kila mtu anazipenda. Tunazipima kwa mafanikio kwa sababu tunaangalia watoto wanaougua ni wangapi, mambo ya kupungukiwa damu kama ulivyosema, performance shuleni tumeona imeimprove. Lakini tulichomisi ni kufanya tathmini ya kisayansi ya kupima wale minyoo.
Na hiyo ni kwa sababu tu ya upatikanaji wa fedha.
Mm.
Hiyo ndo sasa nasema tumefikia hatua hiyo kwenye hii miaka 10 ijayo. Hiyo ndo inaitwa Kigali Declaration.
Mm. No.
Sasa tunatoka kupima tunafanya nini, wangapi wamemeza, tunaenda kupima wangapi wameondokana na tatizo. Kwa hiyo miaka 10 ijayo tutapambana na haya magonjwa kwa kupima wangapi sasa hawastahili tena kumeza dawa na wangapi wamebaki nao.
Mhm.
Kwenye trakoma na matende na mabusha tumefanikiwa, ila minyoo ya tumbo bado, na tunatakiwa tujenge hoja. Kichocho vile vile iko hivyo hivyo.
Mhm.
Tukija kwenye usubi, halmashauri 28 za mikoa ya Tanga, Morogoro, Ruvuma, Mbeya, Songwe zimeathirika, lakini maambukizi yalikuwa kati mpaka asilimia 65. Sasa hivi maeneo yote yako chini ya asilimia 5. Lakini sasa ili uondoe huo ugonjwa wenyewe unataka uwe chini ya asilimia 0.1. Kwa hiyo ndio maana utaona usubi hakuna hata halmashauri moja tumewaza kwamba tumeondoa, lakini tayari kuna sehemu zina 0, 0.3.
Mm. Mm.
Tunafanya tathmini za mwisho mwisho za kuondoa za ile za Tukuyu, kuna Kyela, Busokelo, Ileje na Rungwe. Hizi wilaya 4 tulishafanya maambukizi inaonekana kama ni zero kabisa. Sasa tunafanya mara ya pili kuona kama tunaweza tukachomezesha dawa. Kuna mafanikio hayo.
Sawa sawa. Na mtazamaji ni Daktari George Kabona, yeye ni meneja wa NTD kwa maana ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Sasa nilikuwa nataka nifahamu utekelezaji wa azimio la London ndo limekuja na mafanikio ya miaka 10, sawa? Mikakati ya utekelezaji wa azimio la Kigali upoje na kwa nini mmekuja na hili azimio la Kigali kwanza pia?
Azimio la Kigali kwanza limekuja baada ya azimio la London kuisha muda wake, kwa sababu lilikuwa la mwaka 2010 mpaka 2020.
Okay.
Mara nyingi azimio ni miaka 10.
Oh.
Kwa hiyo liliisha mwaka 2020, likatakiwa lije azimio lingine. Kwa hiyo kama nchi walioathirika na matatizo haya tumeshiriki pia kwenye kulitengeneza hilo Kigali. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Mheshimiwa Waziri wa Afya, wote pamoja na mimi mwenyewe tumekuwa tukishiriki kwenye mchakato mzima karibu miezi 5-6 iliyopita kwenye kuandaa hilo tamko.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ya nchi iliyoshiriki kuliandaa, sio tu kulisherehekea na kulizindua.
Mm. Mm.
Sasa tofauti yake ndiyo hiyo nilisema. La kwanza, sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza tumeungana, kwa hiyo ilikuwa sasa tunaunganishaje nguvu ili tuongeze mapambano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati tunaanza mwaka 2010 ilikuwa ni haya, halmashauri za trakoma ziko 71. Ngapi wamepata kumeza dawa? Ziko 2 tu. Sasa tunatakiwa ndani ya miaka 10 hii zote ziwe zimemeza dawa.
Okay.
Kwa hiyo malengo yalikuwa ni kuwafikia watu wote walioathirika kwa kuwamezesha dawa. Kama unasema watoto wa shule wanameza dawa ngapi? Tunao watoto milioni 12, lakini wanameza dawa milioni 2. Lengo la sasa hivi tunatakiwa tuwafikie wote kwa 100%. Kwa hiyo ile 2010 ilikuwa ni malengo ya kuwafikia wote waathirika. Na hiyo mpaka 2017 hata Tanzania tulishafikia watu wote ambao wanastahili kumeza dawa.
Mm.
Sasa ukishawafikia wote, hatua inayofuatia sasa ni kuangalia mafanikio ni nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatua na sio mafanikio ni nini, lakini pia kubadili mtazamo. Mtazamo kwa maana sasa wale walitusaidia wakaweka nguvu, kwa sababu kama ndio maana unaona jina lake linaitwa London Declaration.
Mm.
NTDs ziko huku lakini lilizinduliwa London, na ili umeona jina lake ni Kigali.
London. Mm.
Kwa hiyo limekuja kuzinduliwa na wenyewe walioathirika. Ndio maana jina hilo sio limewekwa tu bahati mbaya, limekuja makusudi.
Mm. Mm.
Nchi ya Rwanda ili tuongoza kwenye kulitengeneza, na ndio maana likaitwa Kigali.
Sawa sawa.
Sasa katika hii tunasema Kiswahili chake shift of approach, tunabadilisha mtazamo. Hiyo ili linakuja kutubadilisha kwamba kwanza nchi zitoke kwenye dona zichukuliwe na nchi, sisi tujiendeshe wenyewe.
Mhm.
Pia tuangalie, baada ya kuangalia tu vitendo, vitu vilivyofanyika, tumewafikia wangapi, tuangalie matokeo au mafanikio ya hayo yaliyofanyika huko nyuma, kwamba wameza dawa, tuliwafikia wote, haya nini kimetokea, elimu wanayo, wamejikinga, wangapi hawana maambukizi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio tunahamia huko. La tatu, domestic financing, fedha za ndani ndio ziongoze kuliko za wafadhili.
Mm.
Sasa hiyo ndio inakuja na kuhusiana na jana, kampeni ya jana ya commitment.
Katika moja ya commitment ni mataifa yaliyoathirika yajikomiti yatafanyaje, ndio ile 100% committed, ndio 100% ya kujitoa kupambana.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nchi zenyewe zinajitoa, na tunashukuru Mheshimiwa Rais pia aliridhia kushiriki na akatoa ile commitment ya taifa la Tanzania kwamba sasa tayari tumeweza tunaoni mradi wetu na tunapambana naye magonjwa kwa upande wetu kwa 100%.
Mm. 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 Kwa 100%. Sawa sawa.
Kwa maana sasa hapa unaona wafadhili watakuwa sasa wanakuja kwa kiwango chao wanachostahili, lakini nguvu sasa tunatakiwa tuumize kichwa sisi, tutayamalizaje haya yaliyofuatia.
Mm.
Hiyo ndio tofauti kubwa.
Okay.
Ndio maana ikabeba tu neno 100% committed, na commitment iwe kwa nchi husika.
Mhm.
Na jana kama uliangalia ule mkutano, waliongea marais na waziri mkuu wa nchi zilizoathirika, hukuona dona hata mmoja anaongea pale.
Yeah, sawa sawa.
Lakini
Kwenye hili azimio la Kigali.
ndio
Mwanzo kule uniambia kwenye azimio la London kwamba kulikuwa kuna magonjwa kama 20 ambayo yalikuwa yameelekezwa na WHO, si ndio? Kwenye hii yenyewe mnasimama na magonjwa mangapi au ndo hayo matano?
magonjwa yanabaki hayo hayo 20, na haya matano yataendelea kuwa kipaumbele mpaka yaondoke yote.
Hayo, okay. Okay.
Kwa maana nyingine tunachofanya ni kila unapopata nafasi ya kuweza kupambana na haya mengine unapambana nayo. Sio kwamba tunayaacha kabisa.
Mhm.
Ila ukiambiwa mangapi unataka yaondoke, kiuhalisia kabisa nitasema ni haya matano.
Sawa sawa.
Ila ukiniambia leo kuhusu kuumwa nyoka unafanya nini, nitakwambia kuna kitu nafanya. Lakini nakifanya katika kiwango ambacho kama nilivyosema sasa na mimi sijakipa kipaumbele kama yale mengine.
Kama yale matano. Okay.
Ila kuna kampeni zinaendelea. Ndio nachosemea. Na mengine yako chini ya maeneo mengine, kwa mfano kama nilivyosema ukoma. Ukoma una ufadhili wake, una utaratibu wake, ni moja ya magonjwa. Kwa hiyo tunaenda nayo na yote tunatafutia resources. Tukipata tunapambana nayo. Ila tofauti na haya mengine, haya mengine hayapo kwenye kiwango hicho.
Mm.
Yaani siwezi kuongelea labda watu kuumwa na nyoka ikawa tatizo kubwa kama labda matende na mabusha.
Mm.
Unaona, utakuta ni tatizo lakini sio kiasi hicho. Ila watu wakiumwa na mbwa, je, kuna mtu anapambana nao vizuri au unasubiri chanjo? Kuna mpango wa kupoteza hiki kitu kwamba watu wasiumwe tena na mbwa?
Mm. Na mbwa.
Je, tunajua tuna mbwa wangapi humu nchini wanasumbua? Hivyo vitu tunatakiwa tuwe navyo. Sasa ile tunaenda nayo kidogo kidogo.
Okay.
Sio kwamba hamna resources, zipo na unaona kuna watu wanasaidia, lakini hayako kwenye kipaumbele kama yale matano ambayo tumesema haya lazima yaondoke kwa namna
Sawa.
Sasa tuna dakika 6 tangu imetimia saa 3 kamili asubuhi, muda wetu unatutupa mkono daktari.
yoyote ile.
Kwa ujumla wake, Tanzania ambaye anakutazama sasa hivi anatakiwa kuondoka na kitu gani?
Kitu kikubwa anachotakiwa kuondoka nacho Mtanzania ni kwamba ashiriki. Kama ulimsikiliza Mheshimiwa Rais jana, aliongea kitu kinaitwa people centered au community centered decision making process na pia kuwahudumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani jamii sasa, yeye tukimweka katikati katika mapambano haya, yeye mwenyewe akiwa hashiriki itakuwa haina maana, kwa sababu haya magonjwa sehemu kubwa ni kujikinga na elimu.
Yeah, yes.
Kwa mfano kichocho, usicheze kwenye madimbwi. Kwa maana hata kama unalima mpunga basi vaa zile kinga, vaa gloves, vaa mabuti. Watoto wasiende kwenye madimbwi. Jamii kama inajua ina madimbwi basi inahakikisha inachukua hizo hatua.
Mm.
Ni elimu tu. Mbu tunajua matendo mapema, jikinge. Hakikisha umevaa, umelala kwenye neti, hakikisha unapoona una shida wahi mapema hospitali.
Mm.
Kwenye trakoma vile vile tuepuke, tunawe uso, nzi wasitue machoni wakaleta huo ugonjwa.
Mm.
Watu wawe na tabia wakiamka tu watoto wanawishe uso. Hiyo tu inaweza ikaikinga jamii. Kwa hiyo jamii tunaiomba ishiriki kwenye yale mapambano yote ya kujikinga, wakati sisi tunatokomeza haya maambukizi. Kwa sababu siku ya mwisho ili tuendelee kuwa na haupo na kutokuwa na ugonjwa ni baada ya kuufikisha chini, basi wao waendelee kujikinga.
Mhm.
Nje ya hapo utarudi, kwa sababu si maambukizi yatasambaa tena kwa sababu ya zile tabia.
Sawa.
Kwa nawaomba tu hicho.
Kwenye hii, kwa sababu tumezungumza hapa, tunasema kwamba ni maadhimisho ya siku ya magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Inafanyika wapi kitaifa na kauli mbiu yake ni ipi?
Asante sana. Kitaifa inafanyika hapa jijini Dodoma Na itafanyika katika viwanja vya Nyerere Square na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Itakuwa lini?
Na itakuwa ni siku ya tarehe 30 Januari ambayo ndio siku ya kimataifa.
Okay.
Na itakuwa hivyo dunia nzima, sio kwetu tu. Kwa hiyo itakuwa siku ya Jumapili kuanzia saa 2:30, saa 3 tuwe viwanjani pale tuweze kushiriki, tukumbushane tulipofikia, lakini pia tukumbushane wajibu wetu kama serikali, kama wananchi na pia kama wadau. Na
Kauli mbiu
kauli mbiu yake ni kwamba ni huduma za kupambana na magonjwa, huduma za afya zilizo sawa kwa watu wa aina zote, kwa upande wa jinsia, umri, kipato na kadhalika. Ni tunaweza kusema haki sawa katika utoaji wa huduma. Hiyo ndio kampeni kubwa. Tukiweza kufikia hiyo, basi tunaweza kuwa tumekuwa na sisi katika kipaumbele.
Sasa.
Sasa tunakushukuru sana, lakini hiyo kauli mbiu inabidi tutafute siku pia kuja kuizungumzia sasa kama mada inayojitegemea kwa mtazamaji.
Sawa sawa.
Asante sana kwa kuja daktari. Mtazamaji, tunafikia mwisho katika Kigoda leo.
Asante sana.
Tulikuwa na daktari kutoka Wizara ya Afya. Huyu ni Daktari George Kabona, yeye anatoka wizara pale ya afya, na tumezungumza mambo mengi kuhusiana na kuelekea maadhimisho ya siku ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ambayo itafanyika tarehe 30, itakuwa ni siku ya Jumapili bila shaka, viwanja vya Nyerere Square pale kuanzia saa 2:30, saa 3 tuwe pale uwanjani, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mpaka Jumatatu tena takuwepo hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Asante kwa kuchagua kuitazama Dodoma TV na usiache kuendelea kutazama. Saa 4 kamili utatazama kipindi cha Cup Kubwa. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin. Tunakutakia weekend njema na Ijumaa karimu.